Fundisho gani? Fundisho tulilolipata sio tunachukua watu ambao wengine wanao nafasi, wanao uwezo wa kufanya jambo fulani. Mchukue msanii ambaye unahisi kabisa nikimwacha pembeni atapotea, nikimwacha mwenyewe kipaji chake kitapotea. Hili ni funzo kubwa sana tunalipata sisi, hasa watu ambao wana invest kwenye mziki. Leo hii kila mtu anajua Konde Gang ndio lebo ambao tukisema lebo mbili kubwa kwa sasa hivi hauwezi kuitaja Kings Music na Konde Gang, kwa sababu ndio zinazofanya kazi bila kutumia attention, zinazofanya kazi bila kutafuta njia ya panda, zinazofanya kazi bila kutafuta maneno, lakini wao wanachofanya wanafanya kazi. Ukweli uko wazi. Nyinyi waandishi mnahudhuria event nyingi sana. Kuna event mnaona kabisa hawezi kufanya swala bila kumshirikisha Harmonize. Kwa hiyo tumeshamuona sasa hivi Harmonize kama mdudu wa sikio. Harmonize amekuwa kama maji, usipoyanywa utayaoga, usipoyaoga utayanywa. Kwa hiyo ni mfano tosha kuwa Harmonize aliamua kufanya, na hii ameonyesha kuwa amedhihirisha hajaja kubipu. Amekuja kufanya kazi. Na kama amekuja kufanya kazi, haya ndio tunayotaka katika mziki. Na mimi niwaambie, serikali inatazama, serikali inatambua watu gani wanafanya shughuli za maana, watu gani wanafanya mipango ya maana, watu gani wanafanya mziki. Kila mtu alimsikiliza msemaji mkuu wa serikali, alisema hawatoshirikiana na wasanii wanaotafuta kiki, watashirikiana na wasanii wanaoimba. Angalia Angelo from the beginning, toka anavyoanza, anakuja, anatambulishwa, leo katambulishwa, amevaa kistaarabu, anaheshimika. Unaona kabisa huyu ana malengo ya kuibeba tasnia ya mziki kwa sasa hivi. Na sisi, mimi naomba waandishi, mpeni nafasi.
Okay, Mwijaku umeposti kupitia kwenye ukurasa wako wa Instagram kuhusiana na wimbo wa Anjella kwamba amshaneni wenye nyinyi viroboto sio na nini na nini. Watu wanaona kama vile hii ni diss, labda unawadedicate watu. Hivi ujumbe wako huu ulikuwa ni mahususi kwa ajili ya nani na lengo lako hasa lilikuwa ni nini?
Of course, siwezi kupost kitu ambacho hakina maana, nitakuwa muongo na nitakuwa mnafiki. Hakuna mtu anayepost eti nimeposti ni kwa sifahamu, hapana. Huwa tunatuliza kichwa, akili. Wangapi wamepitia ukurasa wangu leo wa Instagram? Natuliza kichwa na akili ninapoandika waraka. Natuliza kichwa na akili ninapoandika content kwenye ukurasa wangu. Kila ninachoandika kina maana. Na huu nilioandika wa mwisho, wewe umesema wa mwisho, lakini ziko tatu. Ziko tatu nimeandika. Huu wa mwisho kwa wale wote walikuwa wanaoita watu fulani panya, basi nao ni viroboto. Ni ujumbe yani sikufanya eti niseme viroboto wadudu, hapana. Viroboto binadamu. Hasa waliowaita wenzao panya buku, basi wao ni viroboto. Sasa jiulize, kiroboto na panya buku, yupi wa thamani?
Mambo 10 ambayo umeandika ambayo Anjella anapaswa kuyafuata. Nini kimekusukuma zaidi kumwandikia hivi na kwa nini imekuwa Anjella wakati wasanii ni wengi ambao wametoka na wanafanya vizuri pia? Je, na hii pia inajenga muziki wetu?
Mambo 10 niliyoandika yale, kama utayapitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, inajenga direct. Kwanza pale nimemwombea, lakini nimeangalia historical background. Unajua watu wengi wanapenda sasa hivi akiona mic hivi kila mtu ni msemaji. Mimi sisemi tu, lazima nifanye research ya kitu. Siposti tu alimradi nimeposti kiushabiki, lazima nifanye research. Mimi nimefanya research ya Anjella, nimeangalia background yake. Leo nimemsikiliza clip ya mama yake mara mbili nairudia. Tena wewe ulikuwepo pale. Nimeangalia clip ya babake mara mbili. Kauli moja babake alisema watu walikuwa hawaioni dhahabu, walikuwa wanachezea bao solo. Yeye akaitoa, Harmonize kaitoa neno zito sana. Nikaangalia maisha ya Anjella alivyotoka. We babake mpaka anasema huyu ndiye mteule. Au ulisikia hujasikia kauli?
Sikia.
Kuna maneno ukiyasikiliza unajua kabisa huyu mtoto amepitia maisha gani, huyu mtoto amepitia nini, lakini alisimamia msimamo wake. Na tukielekea sasa hivi tupo kwenye msimu wa wanawake, mwezi wa wanawake huu. Huu mwezi wa mamalkia wa nguvu wanaingia ulingoni. Anjella ni miongoni mwa watu ambao ameingia ulingoni. Ameingia ulingoni miguu yote. Hajaangalia mapungufu aliyokuwa nayo, hajaangalia weakness aliyokuwa nayo, aliamini kama Mungu alinipa kipaji kimoja basi kitanifikisha. Ndio maana katika content yangu niliyoandika nilimwambia na kuombea dua, na kuombea dua katika safari yako ulioanzisha wewe na hiyo timu yako Konde Gang, nikawatagi kuwa Mungu awaepushe na watu wenye roho za kwa nini, watu ambao wanakuonea wivu, kwa sababu unasikia sasa hivi unakuta mtu mzima anamiliki labda lebo, anasimama anasema oh, fulani ufanikii kwa sababu huna baraka ulikotoka. Funga mdomo wako. Baraka ni kwa Mungu tu na wazazi wako wawili, hauhitaji baraka kwa mtu yote mwingine. Yani siwezi kuja kwake nikwambie nipe baraka. Who are you?
Mimi dini yangu hainiruhusu kusema eti niondoke kwako unipe baraka nifanikiwe. Hapana, anayetoa baraka ni Mungu na wazazi wawili. Wanasema nyayo ya pepo ya binadamu ipo chini ya nyayo ya wazazi wawili. Wazazi wawili ni mama na baba. Mungu wa pili ukiacha Mungu, wazazi wako. Ndio maana usipoheshimu wazazi wako mama na baba, huwezi kuiona pepo. Kwa hiyo unaposema binadamu eti huwezi kufanikiwa kwa sababu umeondoka kwetu bila baraka, umeshajipa, hiyo ni shirki. Umejifanya wewe Mungu mtu. Na nisikufiche, lazima atubie. Kama ni Muislamu au anaamini, lazima atubie, amstakafiru Mungu, amuombe Mungu ili aweze kufanikiwa. Failure to do that, anakuwa in trouble. Kwa sababu dini yetu na imani yangu hairuhusu kusema wewe fulani habarikiwi bila mimi. Basi wewe ni mchawi, basi wewe ni mshirikina. Kwa sababu anayeweza kufanya ufanikiwe ni wazazi wawili. Tunasema watu wa Ahlal Bait. Ninaposema watu wa Ahlal Bait ni mama na baba, wazazi wako wawili, na anayefuata ni Mungu. Mungu akisema hubarikiwi, hubarikiwi. Wazazi wako wakikupa laana ubarikiwi, haubarikiwi, lakini no one else chini ya jua hapa. Eti wewe kisha subutu sababu ulinishika hapa kunitoa hapa, leo nifanye eti mimi nisifanikiwe? Hapana. Kama namheshimu Mungu, kama namheshimu mama na baba, sihitaji tena msaada wako. Kwa hiyo hata wewe unaosema unatakiwa ujitambue, ujitathmini, ujue ulichokifanya ni makosa kidini, ni makosa. Huwezi kuwa Mungu mtu.
Swali lingine ili Mwijaku, katikati hapo umefanya mahojiano mbalimbali na media mbalimbali, na kati ya vitu ambavyo umekuwa ukizungumza, vitu ambavyo ulikuwa ukizungumza ni kuhusiana na Harmonize. Ulinukuliwa ukitamka baadhi ya maneno ambayo yanaonekana kwamba sio mazuri kwa Harmonize. Je, kuna shida yote ambayo ilitokea au kitu gani ambacho kilitokea?
Mimi kwanza mjue sifati mkumbo. Yaani mimi yeyote hata kama ukiwa rafiki yangu, ukikosea nitakwambia. Yaani ukikosea nitakwambia bwana hapo umekosea. Kwa sababu njia nataka kujenga, ningekuwa sitaki kujenga nisingekuwa nasema. Mimi nataka kujenga kwa sababu nataka kujenga, ndio maana hata rafiki yangu, yaani hata rafiki yangu, wewe mara ngapi mimi nakusema Rick Media, nakusema mara nyingi. Muda mwingine mpaka unasema Mwijaku mbona unaniataki? Unakukumbuka kuhusu umiliki tulivyokuwa tunaongea. Kwa hiyo mimi ni kawaida yangu hata ukiwa rafiki yangu lazima nikukumbushe. Aliteleza Harmonize. Aliteleza, nikamwambia no, rudi kwenye mstari wako. Hauna ubunifu.
Alikucheki baada ya ile.
Of course mimi nawasiliana naye sana. Alinipigia simu, kanipigia simu, tumezungumza, kanipigia simu, tumezungumza, tukajadili, tukayapanga. Nikamwambia bwana Mwijaku kweli labda kwa sababu nina vitu vingi nafanya ndio maana nateleza, najisahau. Nikamwambia rudi kwenye mstari. Mziki unaofanya wewe unataja 1 2 3 4 5, creativity, ubunifu katika kazi zako. Sijakuzoea wewe kwenye kiki nyepesi. Nimekuona wewe, nimekuzoea kwenye ubunifu ambao unaleta attention kwa jamii, nyimbo nzuri. Akanambia kweli. Kwa hiyo mimi ni kawaida yangu yoyote, ndio maana mimi nakwambia najivunia kwa sababu najua mziki mzuri. Najivunia, najua nini ninachofanya. Siishi kinafiki, yani kwa sababu mimi ni shabiki wa Harmonize eti akikosea basi nijifunike. Mimi usinifanishe na wengine au chawa, usinifanishe na chawa ambao hata mtu ambaye anamshabikia akikosea hawezi kumwambia. Mimi sio chawa. Nimeelimika, na ninaposema nimeelimika naomba mzingatie na degrees za vyuo ambavyo vinatambulika, sio vyuo vya kata. University of Dar es Salaam, Mzumbe University. Nani asiyejua shule ya Mzumbe ilivyokuwa ngumu? Nani asiyejua shule ya University of Dar es Salaam ilivyokuwa ngumu? Kwa hiyo mimi sifati mkumbo, mimi msinifanishe na hao ambao hawafanyi kazi. Mimi nafanya kazi, simuombi mtu hela. Huwezi kunikuta mimi nalia kwa mtu na kushabikia unipe 2000 3000 ya mafuta. No, mimi natafuta pesa mwenyewe kwa jasho langu, naipata kidogo changu kikubwa cha wenzangu. Kidogo changu kikubwa cha wenzangu. Kwa hiyo mimi nina tofauti kubwa sana naye. Kimfano, na huwa nachukia sana. Of course kuna muda unafurahi kwa sababu unafananishwa na Baba Levo kwa sababu nimetoka naye Kigoma, siwezi kumtenga kwa sababu homeboy, lakini thinking capacity level yangu na uwezo wangu it's quite different. Yani ni asilimia kama 10,800 huko uwezo wangu wa kufikiri. Yeye anatumia dakika 15 kufikiri jambo, mimi natumia second kufikiri jambo na kulitolea utatuzi. Umeona tofauti? Leo ukimuuliza wengine, hata mameneja wengine ambao mnaona wana manager wasanii, ukiwauliza, niwahi kuambieni, ukimuuliza mtu Gupta, kitabu cha Gupta Management Theory unakijua? Hawakifahamu. Alafu mtu anasimama anasema mimi ni manager wa msanii tumemfikisha hapa. Who are you? Hujamfikisha hapa, sema amefika kwa njia za ujanja ujanja, lakini tuseme theoretically. Ukikaa huwezi kusema nimemfikisha mtu fulani sehemu fulani, kwa sababu kuna ethics theory. Waloweka vitabu sio wajinga. Kwa hiyo vitu vingine tusitumie ushahidi nini ule ushabiki. Usimkosoe msanii uliokuwa naye hata kama ni shabiki. Mimi Angela nimemdm, nimemwambia ukikosea nitakwambia.
Ukikosea na nitakusema mpaka utasema huyu ni Mwijaku huyu ambaye aliniombea dua. Ndio kawaida ya maisha yangu, sina unafiki.
Mwijaku, na imani utakuwa umeona baadhi ya interviews za Baba Levo ambazo amekuwa akifanya hivi karibuni. Ametoa kauli ambayo pia kwa namna moja ama nyingine I think hata wewe mwenyewe unaweza kuwa una neno la kutoa juu ya kile ambacho amedai kwamba Fred Vunjabei na Hamisa Mobetto wazee si mweu na nini. Labda pengine unaweza kuwa na neno la kuzungumza kuhusiana na hiki.
Kwanza kitu kimoja mnatakiwa mfahamu, cha kwanza kikubwa lazima mjue, mnatakiwa yule mtu mumsamehe kutokana na lifestyle yake, lakini pia na uwezo wake wa kufikiria. Sio kila kitu na nyinyi mnahukumu watu. Ingekuwa Mungu anahukumu kila kitu tusingobaki hapa duniani. Kuna vitu vingine inabidi tumsamehe kwa sababu uwezo wake wa kufikiri bado mdogo. Umeshanipata? Kwa sababu ukiangalia background yake ya elimu ameishia form 2. Hata mtihani wa form 2 hajafanya. Sasa hamwezi kumhukumu kila kitu. Unapomzungumzia Vunja Bei Fred, unamwongelea mtu mwenye degree holder. Degree holder unapomzungumzia, unapomtaja mtu wa degree holder ni researcher. Kwa hiyo ndio maana Fred hawezi kuweseka na maneno madogo ya mtu kama yule. Lakini failure to that amemkosea mtu kama Hamisa mzazi. Mimi nataka nimwambie tu kitu kimoja. Yeye nani Baba Levo swaiba wangu, rafiki yangu wa siku nyingi, angalie maneno ya ukali hasa kwenye umiliki wa Mungu. Unajua Mungu ana milki ya kuumba uumbaji. Kwa hiyo ukiingia kwenye milki ya Mungu ndio kuna masihara kusema nataka ni trendi, lakini unaweza ukaingia style fulani ukawa umekufuru. Alafu kuna muda umekufuru, Mungu anakupiga makofi bila kujifahamu. Mungu anakupiga makofi hujitamu, mbona mambo yangu hayaendi? Mimi kila siku nakuwa naomba hela sifanikiwi. Kwa hiyo kuna vitu vingine tufanye utani, tusheke, tutaniane, lakini usifike kwenye milki ya Mungu. Kwa hiyo mimi nimshauri aachane na vitu vya Mungu, yani milki ya Mungu asifanye utani. Tutaniane huku, sema Mwijaku mweusi, mpumbavu, hayawani, sema maneno yote, lakini tusiingie kwenye shirki, yani kwenye milki ya Mungu. Kwenye milki ya Mungu mimi mwenyewe niliogopa ile alivyosema fulani utazaa mbwa, nilishtuka nikasema huyu anajua kama kuna Mungu. Nilishtuka mimi mwenyewe mpaka vinyeleo vilinisimama. Nikasema mtu gani anaingia kwenye milki ya Mungu? Kwa hiyo kuna muda mwingine inabidi tumsamehe, lakini tumkumbushe kuwa Mungu hataniwi, yani usiingie kwenye milki ya Mungu.
Enjoy your night.
Thank you very much. Asanteni sana. Lea.